Kwa majina naitwa Nicodemus Akiba, ni mkaaji wa Mzee Wanyama. Mimi kuna mambo ambayo yananifikia, ninaona kwamba hii mambo hayatupeleka vizuri. Hapa Mzee Wanyama tunaishi makabila 42. Kuna hii group na hawa vijana wa Mheshimiwa Ndumia, aspiring member of Parliament Nakuru Town East, ambao niliona wanasema kwamba watu wasiposupport Mheshimiwa Ndumia wahame hii Nakuru Town East. Jameni, ningeomba kwamba shirika ambalo linahusika na mambo ya hii upelelezi ya hii maneno waweze kabisa kabisa kufuatilia, waone hii mambo imeanzia wapi na tunaelekea wapi. Lakini sisi kama wakati wa Mzee Wanyama tunaishi makabila 42, hatuwezi kubali maongezi kama hayo kwa sababu yatatumbukisha kijiji chetu katika mahali ambapo hapastahili.
Hatutaki hivyo.
Wanakijiji, ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli. Asante sana. May God bless you so much.
Kwa majina naitwa Sami Muturi na mimi ni mkaaji hapa Mzee Wanyama na nimeishi sehemu mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya. Kama 1992 kulikuwa na hii habari ya violence ya Multi-Party na watu wengi katika Molo huko, nilikuwa naishi Molo wakati huo, lakini nilijionea vile shida ilitokea kwa ajili watu wengi walikufaga, na nimesikia kwamba saa hii kuna watu wanaanza kucirculate maneno ya kwamba kuna group moja ya chama fulani ile wameleta kuwaambia watu watahama katika Nakuru Town East, na ninasikia huzuni sana kwa ajili kuambia mwenzako atahama sio vizuri, kulingana na ile vile katika Kenya hii ni ya kila mtu. Sioni kwamba ni nani anastahili kuishi pahali fulani na ule mwingine anastahili kuishi. Mimi ningeomba katika hii chama zinakuja, unaona tumeona of juzi juzi, sijawahi kuona watu wakipigwa vile wanapigwa wakati huu. Kama ni uchaguzi unataka kuchagua mtu, chagua mtu ule unaonelea anastahili we mwenyewe na roho yako. Lakini kama ni grupu fulani inakuja watu wao wanaanza kupiga watu, grupu ingine nayo inakuja na watu yao inasema watu fulani wasiishi hapa. Na hii kiti ya kama ni ya MCA, kama ni ya governor, kama ni ya MP, kama ni ya president, hiyo kiti ni ya miaka 5 na kila mtu ako na bahati yake ya kupata hiyo kiti. Kwa hivyo kama unaona wewe utaweza ambia watu hame, wewe hata ukichaguliwa ukae hapa, utaweza kaa peke yako kweli?
Hawezi, huwezi, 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 huwezi.
Hawezi, hakuna, hawezi.
Utaweza ishi hapa peke yako?
Hapana, hapana, hapana.
Hawezi.
Kila mtu anahitaji yule mwenzake, na sisi wote tunahitaji kila mtu. Kama ni kijana anahitaji hiyo kijana, kama ni mzee anahitaji mama, kama ni mama anahitaji mtoto. Kwa hivyo mi ningeomba kwamba hawa watu wanaleta hiyo furugu na hiyo wanaleta hiyo uvumi, kwanza hao ndio wangechunguzwa na serikali, ndio ijulikane kama yeye analeta hiyo ni ya kustua watu ndio apate hiyo kura au ni kustua watu ndio afanye nini. Ni atuambie ni nini anastahili sana sana.
Atuambie.
Ni yeye ndio apate hiyo kiti ya MP. Kwa jina nasikia ni watu wa grupu ya MP wanataka hiyo vita. Ningeomba Mungu, hata nimeomba watu wote
Washindwe, washindwe.
Washindwe.
washindwe wote,
Tukihama watu nani atakuchagua?
Yes.
hakuna mtu atakuchagua. Kwa hivyo mimi ningeomba kila mtu, hata kama ni mama, kama ni mtoto, kama ni nani, sisi kama wazee, ningeomba wakuje tufanye mkutano na hiyo watu, tufanye hao vetting. Kama wewe mtu ni wa kuincite watu, hatukupei kiti,
Hakuna.
Yes, yeah, hapo hapo sasa.
hatukupei kiti. Kwa hivyo wewe kuja katika kama Nakuru Town East, nimeona kuna wabunge wengi wanataka kiti na group wengine wanataka MCA, wengine wanataka governor, wengine wanataka senator.
Hakuna kiti.
Sisi tuwachague kulingana na vile sisi tunaona anastahili, tumpe hiyo kiti. Yangu ni haya machache tu, sina mengi.
Asante, asante.
Mimi naitwa Peter Karoga na mimi ni mkaaji wa hapa Mzee Wanyama. Na iwezi kuwa mwanasiasa anakuja kutumia vijana wenzangu kwenda kwa wanasiasa wengine kuharibu mikutano. Hiyo itawezekana. Hapa hakuna cha usiasa, hakuna cha one term ama two term. Vijana wenzangu nawaomba, au wanasiasa ambao wanawatumia, msitikie wawatumie. Wakati waliingia kwa kiti wao kuja kwenyu kulete unga. Ukikufa unadhani nani atakuzika? Mama yako, familia yako itabaki ikilia. Kwa hivyo hata kama unasema ni pesa, haina shida, pesa inatafutwa, lakini usitafute pesa kwenda kung'ang'ana na polisi. Wenye nasikia ni goons. Goons hawayuko kwa opposition au hawayuko kwa nini? Kwa ODM ama kwa serikali. Kwa hivyo
Very good. Hapo hapo sasa hapo.
kama unajua wewe ni goons, usijaribu kusema ulikuwa side gani. Wewe ni wewe, ukufe peke yako. Juu hakuna mwenye alikwambia uende. Mzazi wako atabaki akilia peke yako. Kwa hivyo ukijifikiria pesa, ufikirie pia Nini familia yako, ama sio hivyo? Na hapa Wanyama tumesema hakuna gungs ambaye anatokea, na tukipata mmoja atatuambia ametoka side gani, ama sio hivyo wamama? Sio hivyo wazee? Tumesema hapa tunakaa na amani na hakuna kabila yote ambaye atahama. Kama kuna mtu ako na shida nao akuja atuhamishe sisi wote, ama ni aje? Hapa tunaishi hatuishi? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Na hapa tumesema hatutoki.
Kwa majina naitwa Melissa au Mama Bella.
Oka kuja hapa nyuma.
Kwa majina naitwa Melissa au Mama Bella. Mi kitu ningeomba tu kwa wanasiasa ni tunataka kudumisha amani, si kama wamama, kwa sababu si wazazi, watoto wetu ndio huumia. So wanasiasa ningewaomba tu muweze kutupea nafasi sisi kama wazazi tulee watoto wetu kwa amani.